What's up guys, kama kawaida tuko maeneo fulani tumekuja kutafuta story kiasi na mzee mmoja hivi, sijui ni mzee sijui nani mwenyewe ataweza kutuelezea ye yuko kwenye rika gani, na kuna ngoma fulani aliweza kutoa pale na kawa ana trend sana. Kuna ngoma iliweza kutrend sana, mimi siwezi kuambia ni ngoma gani, bali yeye ataweza kututolea tu ile akapela ya hiyo ngoma. Yes, karibu.
Asante sana. Mimi majina yangu naitwa Zablon Ndale, ni pasta na nashukuru Mungu kwa sababu pia ni mwimbaji. Nafikiri ndugu yangu kama alivyoeleza kwamba mimi ni hitmaker wa wimbo unaitwa Mimi ni Mzabibu, Baba ni Mkulima, nanwi matai jalani matunda kishaga kule ndio mdemupendeza Mulungu wa kwenu. Kwa hivyo hiyo ndio wimbo ambao uliweza kuhit na nashukuru kwa sababu wengi wameujua, wameufahamu, sio Kenya tu, hata nje ya Kenya na naamini ulimwenguni kote. Ndio.
Yes, yeye ndo aliweza kutoa hiyo wimbo ulihit sana, pia unaendelea kuhit.
Yes.
Kama unavyokumbuka siku ya mashujaa, by the way, wewe ni baadhi ya wale mashujaa wenye tuliweza kusherekea juzi hapo hivi.
Wow. Kabisa kabisa, mimi pia nilihusishwa katika kuimba mbele ya rais katika Mashujaa Day pale Kwale tarehe 20 mwezi huu, na niliona watu wakisisimuka walipoona kwamba nimesimama, na nashukuru kwa sababu hiyo siwezi kuchukua sifa, lakini sifa zote zimwendee Mungu, kwa sababu Mungu ndio alisababisha hiyo, sio mimi mwenyewe, maana mimi niliimba miaka 14 iliyopita, miaka 10 iliyopita, na sasa Mungu akaja akafanya kwamba wimbo huo uweze kutambulika, na hata sasa mnavyoniona, nashukuru Mungu kwa sababu ni yeye tu nampatia sifa.
Kabisa. Right.
Asante.
Nimeona tu kwa mara ya kwanza, sijui kwangu mimi niliona ni mara ya kwanza kwako wewe kuweza kuimba kwa stage kubwa sana ambayo inasherekewa Kenya nzima. Labda ulijihisi vipi kama Andale?
Nilisikia furaha na unajua nimezoea kuimba mbele ya watu kwa sababu mimi ni mchungaji. Kuna platform zingine ambazo huwa naimba, lakini naweza kusema katika platform kubwa ambayo nilipata mwaka huu ni ile ya Mashujaa Day, maana kulikuwa na maelfu ya watu na watu pia walikuwa wanaangalia katika runinga zao. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba watu wengi sana niliweza kuwa katika platform hiyo mwaka huu.
Yes.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Ndio.
Before sasa kuja hapo sasa, hii Mzabibu ndo iliweza kufanya wewe ukaweza kujulikana tuseme ulimwengu mzima.
Yes.
Pia niliona pia wale wasanii wakubwa wakubwa upande wa TZ waliweza kufanya ma challenge pale TikTok. Labda unaweza kutuambia tu labda mwanzo nini jinsi uliweza kujiingiza labda kwenye huu usanii kando nawe kuwa labda mhubiri pale.
Kwa kweli mambo haya mimi nilijisikia kwamba wakati mwingine kabla sijaanza kuimba hasa nilijisikia kwamba kuna nyimbo ambazo zilikuwa zikitembea katika moyo wangu na katika akili zangu. Kwa hivyo nikaanza kunakili nyimbo hizo, na wakati nilipoanza kuziandika basi nikaona ya kwamba nyimbo hizo zina flow, na hivyo ndivyo nilipoanza na nikaandika nyimbo hizo, nikajifundisha, nikafundisha na kikundi, na nikaanza sasa kuimba, nikaenda kurekodi nyimbo hizo na watu wakaanza kuzisikia. Kwa hivyo kuna mwanzo hapo ambao nilikuwa nimeanzia mahali ambapo nilikuwa hata sijui kwamba mimi ni mwimbaji ama vipi, lakini nilikuwa najisikia kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kiko ndani ya moyo wangu, na uimbaji ukaanza hapo, na mpaka leo ninaweza nikaimba na bado ninaendelea kuimba. Ndio ndugu yangu.
Na labda unaweza kutuambia huo wimbo uliproduce mwaka gani?
Huo wimbo kusema ukweli, albamu ya kwanza nilitoa mwaka wa 2010, lakini albamu hii ambayo ina wimbo wa Mzabibu ndani yake nilitoa 2014. Kwa hivyo 2014 ndio nilitoa huo wimbo, na sasa tuko 2024, that is 10 years.
Wow.
Wimbo huo sasa umekuwa na miaka 10, na ndio maana ulikuja ukahit, na nashukuru Mungu kwa sababu watu wameujua, watoto wanaimba mitaani.
Ndo ka hit pale.
Hata sasa nikipita mahali wanasema Mzabibu ndio yule, Mzabibu ndio yule. Nimekuwa sasa ndio jina langu hilo na watu wananiitia sasa. Ndio.
Nimeweza kuona kuna time niliweza kuona kwa mtandao jamaa mmoja aliweza kuclaim kuwa yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweka pale challenge kwa TikTok. Sijui kama uliweza kuona hiyo story ya kijana ama je, Kuongea vipi labda kuhusu labda mambo na malipo ama nini?
Kusema kweli tushaongea. Huyo kijana siku moja alikuwa katika mahojiano katika redio zetu za hapa Pwani, na kwa bahati nzuri nikawa mimi pia naangalia hiyo live. Nikaweza kupiga simu pale tukaongea, na mpaka sasa hatujaongea sana, lakini nilimwahidi kwamba tutakuja tukae chini tuweze kuongea ili tuweze kujua vile ambavyo pia yeye atasikia kwamba alihusika katika wimbo huo kufanya challenge mpaka ukajulikana.
Yes.
Ndio.
Ehe, ni vizuri sana.
Yeah.
Ehe. Alafu sasa Mzabibu.
Yes.
What next labda baada ya Mzabibu?
Wow. Kuna kibao tayari nishaingiza katika mitandao juzi na kinaitwa Vinakala Mbalimbali. Yaani kwa lugha hii tu ya Kimijikenda ni kama yani kwa Kiswahili nikikuambia kwa Kiswahili ni kama yani havikai karibu karibu, yani vinakaa mbalimbali. Giza na nuru vinakaa mbalimbali. Huo ndio wimbo ambao nimeachilia, na ukienda katika YouTube yangu Zablon Ndale, @ZablonNdale, utaona huo wimbo uko hapo. Vinakala mbalimbali. Yes.
Najua wengi wameweza kuungoja sana. Umeweza sikia labda fununu kuwa unatoa video ya Mzabibu.
Yes.
Na wengi tumengoja mpaka wengi wanachoka.
Aha.
Waelezee nini haswa kinakufanya labda video haijaweza kutoka pale mtandaoni.
Okay, kulikuwa na matatizo tu kidogo ya hiyo video, maana ilikuwa iko tayari, lakini kidogo hapo kwa malipo ukawa kuna shida, lakini nataka niwaambie ya kwamba huu mwezi ambao tuko nao ambao unaenda kuisha, tukishika huu mwezi mwingine na hiyo video naamini itakuwa tumeshaitoa, yaani tuseme nishaitoa lakini sijaiweka katika mitandao, lakini hiyo video hata niko nayo. Sasa mkitaka mtaiona kwa sababu niko nayo, lakini nataka kwanza nianze kuionyesha, kuiweka katika mitandao alafu watu waione, lakini video iko tayari.
Kabisa.
Ndio.
Wewe Ndale, nimeona unafanya mambo ni gospel.
Yes.
Right, gospel.
Yes.
Na nimeona wewe ndo msanii ambao unajituma sana hapa kwenye Coast Region.
Yes. Ndio.
Labda tupe siri ni nini?
Jambo la kwanza siri, kama vile ambavyo nimewambia mimi ni mchungaji, siri ni kwamba kabla sijafanya jambo lolote huwa namuhusisha Mungu. Na katika hapo kumhusisha Mungu, basi huwa naomba Mungu anitie nguvu, na hiyo ndio siri yangu ya kwamba katika kila jambo huwa nampitisha Mungu mbele. Na sitaki mimi niwe na kiburi, sitaki kuwa na majivuno ya kujionyesha ati kwamba mimi nimehiti sasa naweza kutembea kwa mtindo mwingine, naweza labda kuwaona wenzangu si kitu. Mimi mtu yoyote ambaye anaitwa msanii huwa ninawapenda. Hata nishajaribu kupiga picha na wasanii wengine, hata sio wa gospel, kwa sababu ninawapenda. Kwa hivyo mimi siri yangu ni kwamba kujinyenyekeza tu mbele za Mungu na kumwomba Mungu azidi kunitia nguvu. Na baada ya kupata huo ufamous ya kwamba kuna wimbo unaitwa Mzabibu na aliimba ni fulani, basi humwambia Mungu utukufu huu ni wako, na Mungu huwa anamtukuza kwa sababu ya hiyo. Sina mambo mengine. Ndio.
Na labda hapa kwenye Coast Region sasa tukisema kijumla, to be it gospel songs, secular songs na nyimbo zote, inasemekana kuwa hapa Mombasa wasanii mnalia sana, support haiko, mnaona ugumu sana labda kupush mambo na mziki.
Yes. Yes.
Labda ni nini haswa chenye unaweza hitaji labda county government ama wahusika wa sekta hiyo kuweza kuwasaidia nyinyi kama wasanii?
Jambo la kwanza ni kwamba mimi wakati nilipojua kwamba wimbo wangu umehit, nilitembea kidogo kuweza kujua ni jinsi gani ambavyo county government yetu itaweza kutusaidia. Na ninajua ya kwamba kuna iko misaada ambayo huwa wanapatiana waimbaji kama sisi ili tuweze kuinuka. Kwa hivyo mimi ni kwamba nazidi kuhimiza county government kwamba iweze kututambua, kwa sababu unajua kuna wakati ambao hata kuna platforms ambazo wanaweza kutupatia wakati pengine wana launch mambo yao ya kiserikali, wanaweza wakatuita tukaenda pale tukaweza kuimbia watu. Hii ni injili, na injili hii inatafuta mahali ambapo watu wako na tunaweza kuwaimbia wakaweza kusikia ile injili, yani mambo yale ya injili vile yanaenda. Kitu chengine ni kwamba kuna hizi Kuna hizi kampuni ambazo zimechukua nyimbo zetu kwamba waweze kutusaidia kutulipa. Basi hapo ndipo tunaomba ya kwamba waweze kutuangalia kama watu ambao pia sisi tunajituma, na kwamba wanaweza pia wakaachilia fedha kwa ajili yetu. Maana kuna MCSK, Music Copyright Society of Kenya, kuna PRISK, kuna watu kama wa hiyo chama chetu kikubwa cha Kenya, KECOBO. Watu kama hao watuangalie na waweze kujua ya kwamba sisi ndio tunawafanya wawe pale ofisini, ili kuweza kutusaidia sisi, basi wajihusishe zaidi kutuangalia na sisi, ili wakati wanapokuwa wana mgao watuangalie kutugawia kitu ambacho kitatusaidia kwenda mbele sisi pia. Yes, yes.
Wewe tu baada ya kutaja MCSK, hizi sekta ama hizi mashirika ambazo zinashughulika mambo na muziki, nimeweza kuona hapo nyuma, tuseme ni miezi chache tu zilizopita, nimeweza kuwaona wasanii wakikuja kwa pamoja wakianza kulaani kitendo cha hizi haya mashirika, wakisema kuwa hayawezi kutoa zile fedha ambazo wao wenyewe wanakisia kuwa wameweza kutengeza, tuseme labda ya mwaka baada ya mwaka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Je, kwa kweli hilo swala limeweza kukupitia na labda ni nini haswa chenye unaweza waambia wale watu ambao wenye wako kwenye hizo ofisi?
Ndio. Ni kweli, kwa sababu unajua ndugu yangu, tukiwa tunafanya ile bidii ya kwa watu waendelee kupata mziki wetu, na hao ndio wanachukua ile maokoto ya kwamba pia katika ofisi zao iweze kuwasaidia sisi pia. Wakati kama kwa mfano mimi ninaweza nikasema kwamba nilipata 1000 tu kwa mwaka mzima, nilipata 1000 tu.
Kwa mwaka mzima, na vile nyimbo ili trend hivyo.
Na mimi naweza kuwa na hata wakienda wakiangalia kwenye ile nakala zangu nilipata tu 1000. Lakini silaumu hiyo kwamba pengine nilipata 1000, labda hao wenyewe wanajua ni kwa nini. Siwezi kuwaambia labda walifanya vibaya, lakini hata wale wasanii wengine ama wale waimbaji wengine kwamba waliweza kuungana na wakaanza kulani hizo sekta ambazo zinatusimamia, ni kwamba watu waangalie vizuri pia. Wakikaa kwa ofisi waweze kuangalia yule mwimbaji ndio ambaye anawafanya wakae pale kwa ofisi, maana bila sisi zile ofisi hazina kazi. Kwa hivyo watu waangalie sisi pia wakati wanapofanya zile shughuli pale, ule mgao uweze kuangalia watu ambao ni waimbaji na waweze kututunza vizuri kama vile nchi zingine ambazo zinawatunza waimbaji wengine, waimbaji wao. Ndio ndugu yangu.
Da, nasikitika sana jinsi wimbo uliweza kutrend pale, mwenzetu Pasa aliweza kupata 1000. Hey, hata mimi naweza ilaani sana hizo mashirika ambayo yanashughulikia mambo na muziki. Umesema mambo na uko labda kuna nyimbo ziko jikoni na kuna mtu anaweza kuwa yuko huko anauliza, mbona pasta umedwell tu sana na hizi nyimbo, sijui nyimbo unajua inafika mahali kama hujasikiza vizuri unapata ziko kwenye kikundi fulani wa nyimbo, kama sijui kuna kikundi ya taarab, kuna kikundi sijui Mwanzele, kuna nini, kuna mwingine anaweza fikiria aseme kuwa iko kwa kikundi kingine.
Ndio.
Ni kwa nini hasa uliweza kujisema kunini kujichukua tu uimbe nyimbo za lugha ya nyumbani labda kando na Kiswahili ama Kizungu?
Okay, ni vizuri sana. Wajua, jambo la kwanza, hata lugha yetu ya Kigiriama ile ambayo ninatumia imefanana sana na Kiswahili, na mtiririko wa ile nyimbo vile inakuja, wajua ukibadilisha tena kwa Kiswahili inakuwa haina ile maana kamili ya ule wimbo. Kwa hivyo mimi ni kama Mungu ameweka mfereji wa nyimbo katika moyo wangu wa kuimba nyimbo za Kimijikenda. Na hata sasa huo wimbo ambao sasa nimewaachilia pia ni wa Kimijikenda, lakini hata maneno ya Kiswahili yako hapo, maana nikiwapatia kionjo kidogo, sijui kama unaweza ukaniruhusu.
Kimijikenda. Rusha rusha kionjo.
Wimbo wenyewe wanasema vinakala mbali mbali, vinakala mbali mbali, giza na nuru kavigwirana we, vinakala mbali mbali, giza na nuru kavigwirana, vinakala mbali mbali, giza na nuru kavigwirana we, vinakala mbali mbali. Yesu ndiye nuru, nuru ya ulimwengu, kimpata huyu Yesu Umeupata mwangaza. Sasa unasikia? Yaani kuna, yani hata atakayesikiza hataweza kuwa mbali, anasema hapo ni sikupata kidogo, lakini Kiswahili kiko hapo.
Kweli.
Kwa hivyo mtiririko wa nyimbo ambao ninaweza kusema Roho wa Mungu ananimiminia, basi inakuja kwa lugha yetu ya Kigiriama. Na nashukuru kwa sababu hata wale ambao hawaelewi Kigiriama, lakini wakisikiza hivyo wanasema hapo kuna kitu ambacho kimeachiliwa. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Kweli kweli.
Ndio, ndio.
Naam, ni vizuri sana tumeweza kupatana na the master of hiyo ngoma iliweza kutrend sana. Ngoma pia nayo inazidi kutrend kama kawaida. Kama uliweza kufuatilia pale Mashujaa Day, hiyo ngoma iliweza kuwasimamisha viongozi wote wakaweza kutingisha kichwa pamoja na mwili wote, wakaweza kudansi. Anayejulikana kama msanii nani? Pastor Zablon Ndale.
Zablon Ndale.
Kama hujaweza labda kufuatilia kwenye mitandao zake, labda pale kwenye YouTube, Instagram, Facebook page, pale TikTok, nenda tu pale usearch Zablon Ndale.
Ndale Official. Zablon Ndale Official, Zablon Ndale Official, @ZablonNdale, @ZablonNdale. Hizo zote utanipata katika YouTube, Instagram, utanipata hata ukienda kwa TikTok utanipata. Nenda katika mitandao hiyo na utaweza kunipata, na Mungu akubariki sana. Yes.
Haya. Waendeni mtafute pale Zablon Ndale.
Yes.
Umesema kuwa kuna video umetengeza hii ya Mzabibu. Tuingoje lini?
Video hiyo muingoje mwezi ujao. Hiyo mwezi ujao nitakuwa nimeitoa, na ni video ambayo imetengenezwa international. International, yani video ambayo ukiangalia hivi ni kama imetengenezwa Ujerumani, kumbe imetengenezwa hapa Kenya.
Kabisa kabisa.
Yes, ndio.
Na hiyo yenye labda umeweka jana ama yenye uliweka jana.
Sasa hiyo pia, hiyo wimbo ya vinakala mbalimbali pia hata saa hii tunafanya video yake pia.
Vinakala mbalimbali.
Kwa hivyo hiyo iko tunaipatia kama nusu mwezi hivi ama wiki tatu itakuwa iko nje na mtaiona pia. Na naamini ya kwamba mtaendelea kufurahia nyimbo.
La mwisho labda kuwaelezea pale mashabiki wako na pia mashabiki wetu kama Avan TV Media.
Yes. Yes. Ya mwisho kabisa ni kwamba nawashukuru nyote ambao huwa mnaangalia nyimbo zangu na kusubscribe. Nazidi kuwaomba ya kwamba mkaweze kusubscribe katika hizo channel zangu ambazo nimewaambia ni @ZablonNdale. Huko kote mtaweza kunipata, na nashukuru kwa sababu nimesikia wengi sana wakisifu pamoja nami katika nyimbo ambazo nazitoa. Ni kwamba hizo nyimbo nazidi kuwaletea vitu, maana hata mwezi ujao pia nitatoa nyingine inaitwa Mimi Nashoga Kwenda Mbele. Kwa hivyo kuna vitu vinakuja vikali vikali. Kwa hivyo kuna hii vinakala mbalimbali ndio hiyo nishaitoa.
Kabisa kabisa.
Halafu kuna nyingine iko jikoni inaitwa Mimi Nashoga Kwenda Mbele. Utaisikia hapo mbele.
Wow.
Yo.
Manze, usilete siri yote, usilete siri yote.
Asante. Yes.
Nenda tu pale @ZablonNdale na uweze kumsupport pale YouTube, Instagram, Facebook page na mambo yatakuwa vizuri sana.
Yes.
Na pia utakuwa unasaidia mziki wa Mombasa, mziki wa kipwani kuweza kuinuka. Wasanii wasilie zaidi.
Yes.
Wasanii unajua msipo support, wasanii wanaweka lawama kwenu.
Ndio.
Nenda wa support na mambo yatakuwa vizuri sana. And guys, let us meet in the next episode.
Thank you.